Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, innal la'anina la yakununa shuhada wala shufaa yaum alqiyama, kwa hakika watu wenye tabia ya kuwalaani wenzao hawatopewa nafasi ya ushahidi wala ya maombezi siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, katika tabia moja ambayo haikubaliki katika Uislamu ni mtu kumlaani mwenzake. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema kumlaani mtu ni sawa na kumuua. Baadhi ya wazazi utawaona wanawalaani watoto wao bila kuogopa, bila kuona haya katika kufanya jambo hili. Wengine wanawalaani wake zao au waume zao, wengine wanawalaani ndugu zao, wengine wanawalaani viongozi wao, wengine wanawalaani majirani zao. Haya ni katika makosa makubwa sana ambayo watu wanayofanya. Uislamu hauruhusu mtu kumlaani mwenzako. Unapomwona mtu anafanya makosa, anafanya vibaya, anafanya jambo ambalo halikuridhishi, inua mikono, muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amuongoze aache kile ambacho wewe hukipendi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia za kuwalaani wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.